Unapatana na maandiko matakatifu. Lakini pia unabii wake haufuti yale yaliyoandikwa katika Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivyo hiyo inamfanya kuwa nabii wa kuaminika kwa sababu hakufuta chochote ambacho Mungu alikiweka kwenye maisha ya watu kupitia maandiko matakatifu. Na tunaona manabii wengi wanapokuja wanakuja na maneno yao, ila yeye hakuja na maneno yake. Jambo la pili, Ellen G. White unabii wake unakuwa ni wa kuaminika kwa sababu ana uthibitisho. Ana uthibitisho. Maana kuna mambo aliyozungumza yalitokea. Yeye alionyeshwa katika maono na katika njozi na akayasema kabla hayajatukia. Kwa hiyo yalipotukia tukaamini ya kwamba huyu alikuwa ni nabii wa nani? Wa Mungu, na alikuwa na ujumbe sahihi, maana alichokisema kilikuja kikatokea na watu wakaamini. Na moja ya mambo ambayo aliyazungumza ni kuhusiana na swala la umizimu, ya kwamba kuna wakati umizimu utachukua sehemu kubwa ya watu wa Mungu. Yaani watu wataamini masuala ya kimizimu kuliko kumwamini Mungu. Na hata leo tunaona watu wanaamini masuala ya nini? Ya kimizimu kuliko Mungu. Na hii inatakiwa iwe ya makini sana, maana hata Wakristo tuliona ya kwamba walio Adventista wa Sabato pia wanaweza wakachukuliwa na hiyo kitu ya umizimu. Na umizimu umeingia sana hata kwa watu wa Mungu. Kuna namna ambavyo tunaenenda, tunaishi tukizani ya kwamba tuko salama, ila ukisoma maandiko ya Mama Ellen G. White utaona ya kwamba huenda kuna vitu ambavyo tunaviweka kwenye maisha yetu kana kwamba ni umizimu pasipo kufahamu. Mtanisaidia wachungaji, pia tutasaidiana habari ya mtu kumwambia ninamuita mtoto wangu jina la babu kwa sababu alishakufa na mwenzi. Sijajua hiyo kama ina connection yote na umizimu, maana kuna mtu alishaniambia, "Pastor, hii vipi?" Yaani mama au baba mnazaa mtoto alafu mnasema namuenzi babu yangu aliyokufa miaka iliyopita. Sijajua, tutasaidizana kama wachungaji kuhusiana na hiyo, lakini umizimu umekuwa na sehemu kubwa kwa maisha ya watu leo. Watu wanaabudu kana kwamba hayupo Mungu, wanaabudu miungu mingine. Lakini alizungumza kuhusu machapisho na aliona ya kwamba hakutakuwa na wakati mwingine tena, kuna wakati utafika injili haitaweza kuhubiriwa kwa namna nyingine isipokuwa machapisho yatafanya kazi kubwa sana. Miaka kama 5 iliyopita nilipata nafasi ya kuja kuwa mwinjilisti wa vitabu katika mji huu wa Moshi, na nilikaa kwa miezi 3 kama mwinjilisti wa vitabu, na nilizunguka kote huku nilifika. Sema nani imeshapotea, lakini nilizunguka kote huko. Sisi tulikuwa kwenye kanisa la Moshi Central, ndio tuliwekwa pale kama kanisa la kutulea. Tulikuwa wachungaji kama 20 hivi. Kwa hivyo tulipata kisa kutoka kwa kiongozi wetu mmoja, anasema wakati mmoja walipokuwa akiuza vitabu walikuwa anaenda kwenye nyumba. Hiyo nyumba huyo mwanamke aliwapenda sana, akawa anachukua machapisho. Lakini kumbe majirani wanaona. Alafu mume wake akiwa anamwambia, mke wako anaingizaga wanaume kila siku humu ndani. Kwa hivyo jamaa akasema ngoja niwapanie. Sasa siku moja wameingia na yeye akaingia. Nyie ndo mnakuja kwa mke wangu kila nikitoka, mna biashara gani na mke wangu? Hakuwapa nafasi ya kuzungumza kwamba wao ni wainjilisti au la. Kilichofuatia hapo ni ngumi. Walipigwa kweli kweli.
Mchungaji anakuambia tulipigwa mpaka damu zikatoka. Tukaona hapa kilichosalia ni kuiokoa nafsi yako. Wakakimbia, lakini waliacha machapisho ambayo mchungaji anasema baada ya miaka kama 5 amekuja kwenye kanisa fulani, nadhani kwenye hiyo eneo alipokwenda, mwanamke mmoja akamfuata akamwambia, unanikumbuka baba mchungaji? Akasema mimi sikukumbuki. Haunikumbuki? Akampa kile kisa ya kwamba ni lile chapisho liloliacha ndio lilifanya sasa hivi niko hivi nilivyo. Baada ya hapo mambo yalikwenda sivyo, mme wangu tulishaachana kwa sababu hakutamani ukweli, lakini mimi niliujua ukweli. Kwa hiyo kuna mahali ambapo hatuwezi kufika. Ilitutia moyo. Na kuna siku sisi tulienda kuuza vitabu moja ya maeneo hapa hapa Moshi. Tukapita, ilikuwa ni uchochoro, nyumba ziko huku na huku, huku na huku, alafu kule mwisho hakuna njia. Kwa lazima ukifika nyumba ya mwisho unarudi tena barabarani. Sasa ni maeneo ya kuelekea KCMC kule hospitali, kuna nyumba fulani pale. Sasa tumepita nyumba zote, ila nyumba ya mwisho yule mama hakuwa wa imani yetu kwa wakati huo. Kwa hivyo tulivyofika tu tukaanza kujielezea, akaanza kupiga mayowe, wezi wezi, jamani, wezi wezi wezi. Sasa majirani wakawa wanatoka wakichungulia, wanaopigiwa wezi ni hao ambao tumetoka kwao muda si mrefu. Akasema mbona hawa vijana wamepita kwetu hawana shida? Wakati jamani, piteni tu nyie, mwendeni, piteni tu nyie, hamna nini shida, ni ukorofi wake. Lakini mimi niliacha machapisho, niliacha kijizuu, nimesukuma ndani, nakumbuka kwenye geti lake. Sasa mimi niliambiwa kuna mahali watu wanaweza asifike, lakini machapisho yakafanyaje? Yakafika. Hiyo ni uthibitisho ambao Mama White aliuzungumza. Kuna mahali kwengine kanisa lilienda kufanya ushuhudiaji. Sasa wameenda umbali fulani, nyumba moja ikawa kwa umbali, alafu wakasema sisi kule hatutafika, ngoja tuishie hapa, tutaanza kesho kule. Lakini kijana mmoja mdogo kabisa wa Pathfinder watafuta njia akasema mimi lazima nifike kule, na kamvua kakawa kanataka kunyesha hivi. Kwa hiyo wakasema tuishie hapo, lakini yeye alienda akagonga hodi ya kwanza, hodi ya pili, hodi ya tatu, hakuna aliyejibu. Akachukua kijizuu akakisukuma chini ya mlango akaondoka. Baada ya wiki mbili walipokea mgeni wa kiume kwenye kanisa hilo. Akasema kuna wiki mbili zimepita, nilikuwa ndani kwangu nimekata tamaa ya maisha, nimeshikilia kamba nitundike nijinyonge. Lakini katika kufanya maamuzi hayo nikasikia hodi ya kwanza, hodi, nikasema ni masikio yangu au nani anayetaka kuja kuvuruga biashara zangu? Nikasikia hodi ya pili, nikasikia hodi ya tatu. Nikasema hii hodi tatu, ngoja niende nikaangalie ni nini. Nilipofungua mlango sikuona mtu, ila niliona kijizuu. Nilipokifungua, ujumbe wa kwanza uliokuwa juu, usife moyo, lipo tumaini. Nikatamani nijue hiki kinachosemwa usife moyo, lipo tumaini ni nini. Niliposoma nikajua kuna tumaini kubwa, sitakiwi kujimaliza maisha yangu. Nimekuja kujua zaidi kuhusu ujumbe wa matumaini. Ni Ellen White alionyeshwa akasema kuna wakati vitabu na machapisho, na namshukuru sana Pastor Wina jana tumefanya kazi kubwa kwa pamoja. Tunaamini kwamba yale machapisho yatafanya kazi kubwa, maana kuna mahali hautaweza kufika, lakini chapisho litafanyaje? Litafika. Hiyo ni moja ya utabiri aliyosema. Lakini pia katika utabiri wake amemkiri Yesu na ameonyesha katika baadhi ya vitabu vilivyoandikwa, kwa mfano Tumaini la Vizazi Vyote, Na hatua ya kwa Kristo, Step to Christ, inazungumza namna ambavyo Yesu alifanyika mwili ili aje afe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo alivifanya. Lakini tunasema kwa nini Ellen White unabii wake ni wa kweli na sahihi? Ni kwa sababu ya mvuto wa kazi yake. Anasema baada ya kifo chake watu walipenda kusoma machapisho yake, na ukifuatilia leo madaktari wengi wanasoma vitabu vya afya vya Ellen White, madaktari walio wengi. Na ukifuatilia leo wanasheria walio wengi, wafanyabiashara walio wengi, baadhi yao wanashughulika na vitabu vya Ellen G. White. Lakini si mtu aliyesoma kufikia level hiyo, lakini kwa mambo aliyoyazungumza ni kana kwamba mtu amesoma na madigrii na ni profesa wa kitu fulani, lakini kumbe ni maono ambayo Mungu alimpatia kuhusu kanisa lake. Maisha ya Ellen White na huduma yake kama nabii. Alizaliwa Novemba 26, 1827. Alizaliwa huko Gorham, Maine, na katika maisha yake kwa bahati mbaya alipata jeraha ambalo lilimfanya akae kwa muda mrefu kama mtu asiye na matumaini tena ya kuendelea na maisha katika hali iliyo nzuri. Jeraha lilipata baada ya kupondwa jiwe na msichana mwenzake akiwa maeneo ya nyumbani. Mwaka 1840 hadi mwaka 1844, Ellen White pamoja na familia yake walipata nafasi ya kusikiliza mikutano iliyokuwa inaendeshwa na huyu alikuwa ni Methodist na alikuwa ni mwanamageuzi wa kwanza William Miller kupewa ujumbe ambao ulikuwa una kasoro kwa kanisa lililokuwa kwa wakati ule. Na kwa kusikiliza walikubali na wakakubali kufuata maagizo yake. Lakini tunaona katika historia ya mwaka 1844 haukuwa mwaka mzuri sana kwa kanisa, maana utabiri au unabii uliotolewa na William Miller haukuwa utabiri ambao ulikuwa ni sahihi. Na tunaona Ellen G. White anapewa utabiri akiwa na umri wa miaka 17. Mungu anampatia utabiri, anaona William Miller alitabiri baada ya kusoma unabii, akasema hatima ya dunia, hatima ya ulimwengu ni mwaka 1844. Yaani ndio ulimwengu ungeishia hapo. Lakini baadaye Ellen G. White akafunuliwa ya kwamba haukuwa mwisho wa ulimwengu, ila ulikuwa ni wakati ambapo Yesu anatoka kwenye hekalu la mbinguni, kwenye chumba cha patakatifu, anaenda chumba cha patakatifu palipo takaswa kwa ajili ya kuendelea kutuombea. Na ndio maana mahubiri yetu yamekuwa yakisema sisi tunapaswa kufanya mageuzi, maana kuna wakati ukifika, wakati tulio nao ukishapita, huu ni wa rehema. Kristo anatuombea katika hekalu la mbinguni. Atakapotoka akavaa vazi la uhakimu, biashara tena ya kuteteana imeishia hapo. Kwa hiyo tunaona katika mwaka 1847 Mungu anampatia njozi Ellen White kuhusu Sabato. Na hii njozi inakuwaje? Anaonyeshwa hekalu la mbinguni kuthibitisha kile ambacho kilikuwepo tokea mianzo, uwepo wa hekalu ambalo Mungu alimwambia Musa alifanye. Sasa Ellen White anaonyeshwa lile lilioko mbinguni na likiwa sawa kabisa na lile ambalo Mungu alimwambia Musa alifanye alipokuwa duniani, lakini anaonyeshwa chumba cha ndani ambacho ndani yake anaonyeshwa amri 10 za Mungu ambazo zimetunzwa na kanisa la Mungu na wafuasi wa Mungu, lakini amri ya 4 ikiwa na mng'ao kuliko amri zingine zote. Ikumbuke siku ya Sabato ufanyeje? Uitakase. Akionyeshwa kilichosalia kwa watu wa Mungu ni ibada, kumkumbuka Mungu siku ya nini? Ya Sabato, kumheshimu na kumwabudu Mungu, kitu ambacho wengi wa manabii wameshindwa kukifanya. Kwa hivyo anasema kwa miaka 70 iliyofuata jukumu lake lilikuwa ni kupokea mashauri kutoka kwa Mungu, naye aliyotoa kwa watu wake. Na kuna vitabu vingi sana ambavyo Ellen White aliviandika, nitakwambia baadaye. Lakini kwa miaka 70 baada ya kupokea njozi ya kwanza, aliendelea kupokea njozi nyingine nyingi nyingi kwa ajili ya watu wa Mungu. Ellen White alipokea ujumbe kwa ajili kwa njia ya maono, na tunaona kama Hesabu sura ya 12 fungu la 6 ilivyosema, akiwemo nabii katikati yenu nitasema naye kupitia nini? Maono. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema na Ellen White kupitia maono. Na inasadikika alipata maono zaidi ya 2000 ambayo yamenukuliwa katika nyaraka zake, katika vitabu vingine, na ameandika vitabu vingi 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 ambavyo vimeandikwa kutokana na huyu nabii Ellen White. Alilala usingizi wa mauti Julai 16, 1915. Na mpaka leo sisi bado tunaamini ya kwamba sio kikomo. Mungu anaweza akatuma mtu mwingine ikiwa lipo jambo anataka kulisema kwa watu wake. Lakini bado nafasi ya Ellen White haitazibwa na kufinywa au na kukanyagwa kwa sababu ameshakufa. Alikuwa ni nabii wa Mungu, yeye hakuwa Mungu kwa sababu alikuwa mwanadamu, na mwanadamu Mungu alimtumia kumfanya kama nabii. Basi aliyoyasema hata kama amekufa, amelala usingizi wa mauti, hatuna haja ya kuyasema kwa sababu haya yalikuwa ni ya kwake, sasa hatuyafuati tena. Tumekumbushwa sana na wachungaji na wainjilisti na viongozi wa kanisa kuhusu kuyasoma na kuyaamini maandiko yake. Naomba niishie hapo kwa historia ya Ellen White kama nabii kwa kanisa la Mungu wa Adventista wa Sabato. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba kwa mafundisho makuu nione kama kuna mjadala wa aina yoyote ile. Tulisema watu waandike maswali, mimi sijapokea swali, lakini huenda kama kuna swali linalohusu fundisho tulilojifunza. Fundisho la maisha ya Kikristo, imani namba 18, karama ya unabii. Haya, ngoja tumsikilize mzee. Ehe. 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 Haya, asante. Hilo nitakujibu nje ya somo kwa sababu liko nje ya somo. Nazungumzia kuhusu Utatu Mtakatifu, na mimi nimefundisha imani inayosema karama ya unabii. Natamani kama una swali lililo kwenye karama ya unabii tuizungumze kabla hatujaenda katika hayo mengine ya ziada, maana huenda tungepata muda wa kujifunza, maana maswali yanatoka kwenye somo husika, si ni kweli? Lakini sio kwamba nimelipuuza, Tutasaidizana, lakini nje ya mada hii. Naomba kama kuna mtu ana swali kwenye karama ya unabii. Kuna mkono eh? Pale kuna mkono. Kama ungeweza hata kukimbia huku mbele ni sawa tu, kama ana nguvu za kuweza kukimbia. Anakuja.
Asante. Bila kupoteza muda, napenda nikuulize tu kwa haraka haraka kwamba miaka kadhaa iliyopita walitokea watu fulani, nadhani watakuwa ni Waadventista wa Sabato, wakaonekana kule uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kule Dar es Salaam, wamebeba Biblia tu. Walikuwa wakidai kwamba wanataka kwenda sijui nchi za Ulaya na nchi za Uarabuni kwenda kushuhudia, kutoa ushuhuda wa.
Ndio.
Sasa unaweza ukasemaje kuhusu watu hao?
Walisema ni manabii.
Ndio.
Walisema si ni manabii.
Walisema ni manabii na wameoteshwa ndoto na maono kwamba wanataka kwenda Ulaya kwenda kuhubiri Injili.
Haya, asante. Usiondoke, usiondoke. Ulikuwepo siku zote.
Inasemekana walikaa pale kwa muda.
Yaani ulikuwepo kuanzia tumeanza kujifunza hii imani siku ya kwanza mpaka leo?
Hapana, hapana.
Haukuwepo eh?